Dr. Myles kwenye semina zake na vitabu vyake ambavyo amewahi kuandika ameshawahi kusema kwamba sehemu ambayo kuna utajiri wa kutisha sio benki, sio Ikulu, sio kwenye migodi wala sio wapi. Sehemu ambayo kuna utajiri wa kutisha ni makaburini. Anaeleza kwamba makaburini ndipo sehemu ambapo watu walikufa na ideas ambazo zingeweza kubadilisha matokeo, zingeweza zikabadilisha dunia. Watu walikufa nazo, hawakuweza kuzitoa. Na kitu kimojawapo ambacho kimewafanya watu wafe na idea zao ni nini? Hofu. Hofu ndo adui yako wa kwanza. Adui yako wa kwanza sio shetani, sio mizimu ya nyumbani kwenu, sio mapepo, sio kukosa pesa. Adui yako wa kwanza ni hofu, hali ile ya kuogopa, kuona mashaka inakuzuia wewe kuchukua hatua. Ukisoma kwenye Biblia utakutana na neno linasema kuna mishale inayorushwa mchana. Ukienda tena ukasoma kwa Waefeso 6 inaeleza kwamba tutwae ngao zetu za imani ili tuweze kuizima mishale ya moto. So mishale ya moto ni zile taarifa, maneno ambayo unayasikia ambapo yakiingia moyoni kwako yanakuletea kuogopa, negative informations, taarifa za kutokuweza. So unazizima hizo taarifa kwa kuchukua ngao ya imani. Unazishinda hizo taarifa kwa kutamka neno la imani. Tusome kwa pamoja leo hii neno hili la imani ambalo litakusaidia kuizima hiyo mishale ya moto ya maovu shetani. Neno la leo linatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 10 linatuambia, usiogope kwa maana mimi nipo pamoja na wewe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Hii ni ahadi ya Mungu. Anakukumbusha tena, usiogope, atakushika mkono, atakusaidia. Hofu inakuondolea ile reality kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Unaanza kujiona uko peke yako, na ukishaanza kujiona peke yako, obvious hapo umeshashindwa. So chukua mstari wa leo, utafakari, ukiri, usiogope, usifadhaike. Mungu yuko pamoja na wewe, atakushika mkono, atakusaidia, atakupitisha sehemu ambazo watu hawapitagi kwa miguu. Mungu ni mwaminifu. Please, usiruhusu hofu izime ndoto zako. Mwamini Mungu. Haleluya.